Ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu Bulughul Marami, babu salati aljumaa, mlango wa sala ya Ijumaa. Na Ijumaa yenyewe ndio ipi? Ndio leo? Basi mlango wa sala ya Ijumaa na Ijumaa yenyewe ndio leo. An Abdullah bin Umar wa Abi Hurairata radhiyallahu anhuma annahuma sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqulu ala a'wadi minbarihi la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumu'ati aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna min alghafilin. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa na masahaba wawili kwa wakati mmoja, na masahaba hawa wawili wameeleza maelezo ya namna moja kuhusu hadithi hii, na ndio maana mwandishi anasema an Abdullah bin Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, wa Abi Hurairata, na kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, akawataja wote wawili akasema radhiallahu anhuma. Kwa hadithi hii imepokewa kwa watu wawili kwa namna moja na maelezo yale yale mamoja. Anahuma, kwamba wao hawa wawili Abu Huraira na Abdullah ibn Umar, samia, walimsikia kwa pamoja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallam, yaqulu, akisema, ala awadi mimbarihi, juu ya magogo ya membari yake, yani juu ya membari. Lakini pia wameonesha kwa membari ya Mtume ilikuwa ya magogo, haikuwa ya saruji au ya mawe. Kwanza saruji wakati haikuwepo, haikuwa ya udongo, haikuwa ya chuma, ilikuwa ya mbao. Ala awadi membari, juu ya magogo au mbao za membari yake. Yani alikuwa kwenye membari, na kwa hivyo hiyo ilikuwa ni khutba ya Ijumaa au ya Idi, na inaelekea zaidi itakuwa ni khutba ya Ijumaa kwa sababu masuala yenyewe ni ya Ijumaa, halafu asubiri Idi vipi? Inavyoelekea ilikuwa ni khutba ya Ijumaa yenyewe hiyo. Na si aghlabu Mtume salam kupanda kwenye membari katika mambo ya kawaida. Membari anaipanda kwenye Ijumaa, na sala ya Idi Mtume salam kasali kwenye viwanja vya wazi katika maisha yake zaidi, isipokuwa pale ambapo imetokea mvua, ipo inayosema kwamba akenda akasali kwenye membari, na wengine hadithi hiyo pia wanaikataa, lakini ala kule hali membari itakuwa ni Ijumaa. Ala awadi mimbari, juu ya magogo ya membari yake. Kasema vipi Mtume salam? La yantahiyanna aqwamun, watakoma watu au wataacha watu. Maana katumia maneno makali kweli kweli, lamu ile na nuni taukidi, la yantahiyanna, wataacha watu kabisa, hawatofanya, au tuseme kwa maneno mengine watakoma watu. Na maneno haya ni makali sana kusema la yantahiyanna, maana kuna nuni ya taukidi na lamu muwatia lilqasam, lamu ambayo ni kizingiti au kanyagio la kiapo. La yantahiyanna, wataachana kabisa watu, aqwamun an wad'ihim aljumuati, kuiacha kwao Ijumaa. Watakoma watu kuiacha kwao Ijumaa. Wadaa ni kuacha au kuaga. Ma waddaaka rabbuka wama qala, hajakuacha Mola wako wala hajakupuuza, au hajakuaga Mola wako wala hajakutelekeza. Maana wadaa ni kuaga vile vile. Muwaddau muwaddau ya Ramadhan, tunaiaga Ramadhani. Zamani ilikuwa ndio kasida zetu. Ikija marhaban shahr Ramadhan, ikitoka muwaddau muwaddau ya Ramadhani. Siku hizi amekufa baada ya harakati za kusema baadhi ya mambo bid'a, basi wimbi likafuta kila kitu, mpaka yale ambayo yalikuwa analeta shamra shamra nayo yameondoka. Na vile vile tala albadru alaina min thaniyatil wadai, kutoka kwenye viunga vya kuagana. Kwa hivyo wadaa ni kuagana au kuacha, na mtu ukimwaga maana yake ndio unamwacha sana kwenda zake, kwani katika kuaga hakuna kuacha. Sasa la yantahiyanna, watakoma aqwamun watu, an wad'ihimul jumuati, kuziacha Ijumaa, au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, au Mwenyezi Mungu atapiga mihuri katika nyoyo zao, kwamba hawa ni katika wanafiki. Khatama Allahu ala qulubihim, la yakhtimanna Allahu, au kwa hakika Mwenyezi Mungu atapiga mihuri katika nyoyo zao. Thumma la yakununna, Kisha watakuja kuwa watu hao minal ghafilina, katika watu walioghafilika na kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Inaonekana Mtume sallam alikuwa mkali kweli katika hotuba hiyo mpaka akasema maneno haya, na Abu Huraira na Ibn Umar wanayanukuu maneno mazito kweli kweli yaliyotoka kwenye kinywa cha mtukufu wa daraja Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Na watu walishughulika na mambo wakaiacha Ijumaa. Hasa hasa iliowashughulisha ni kilimo na biashara. Kuna wakati mwingine msimu wa kilimo unamfanya mtu aone tabu kuondoka shambani kwake muda ule kwenda kusali Ijumaa. Na biashara vile vile inaweza ikamfanya mtu asende kusali Ijumaa. Au minada kwa wakati ule vitu vimekuja ndo vinaletwa bei rahisi, ukiondoka wenzako watanunua labda vitapanda na nini na mambo kama hayo. Mtume salam labda aliona upungufu mkubwa msikitini, akaona baadhi ya sura hazioni, na akawahi kuulizia, akaambiwa bwana mzee, kuna mambo humu watu wanasalia dhuhuri wanaiacha Ijumaa. Akapiga maneno makali haya. Kwa hivyo sala ya Ijumaa ina uzito mkubwa sana mpaka Mtume salamu aseme maneno haya kwa hasira. Rawahu Muslim, hadithi hii kaipokea Muslim. Kwa hivyo Mtume salamu alikuwa mkali, alikuwa mkali. Watu wengi wanaitizama ile upande mmoja tu, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika, ungekuwa mfukuzi mgumu wa moyo wangekimbia pembezoni mwako. Lakini kweli kuna wakati anakuwa mpole, lakini kuna wakati analazimika kuwa mkali, kwa sababu mambo hayendi bila ukali wakati mwingine. Kwa hiyo hapa anaonekana Mtume salam alikuwa mkali kweli kweli kwa sababu ya jambo la sala ya Ijumaa. Hadithi kaipokea Muslim. Wa an Salamata ibn al-Akwa, na kutoka kwa Salama bin Akwa. Huyu Salama ni mwanamme, na nimewahi kusema kuwa neno Salama katika Saudi Arabia na Yemen ya kaskazini anaweza kuwa mwanamme akaitwa Salama. Kwa hivyo msifikiri kila Salama ni mwanamke. Na kule kuna sahaba anaitwa Abu Salama na mke wake Ummu, ambaye baadaye akaolewa tena na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yule Salama inaaminika alikuwa mwanamme, si mwanamke. Kwa hivyo usifikiri kila Salama ni lakini ndio hayo, kila mahala pana namna yake ya utumiaji wa majina. Unaweza kwenda ukakuta mahala jina la kiume kapewa nani? Kapewa mwanamke. Hata hapa pa Tanzania kuna baadhi ya eneo majina sisi huku tunaita wanawake, kule wanaita wanaume. Na mengine huku na huku yanaingia riziki, maulidi, mwanamume na mwanamke. Hata Sharifu wako watu mwanamke anaitwa Sharifu. Sasa hapa Salama ni mwanamume. Wa an Salamata, na kutoka kwa Salama bin al-Akwa ambaye ni mtoto wa Akwa. Huyu mwanamume Salama baba yake anaitwa Akwa radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, alikuwa sahaba. Qala, akasema kunna nusalli, tulikuwa tukisali maa rasulillahi, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yauma aljumaati, siku ya Ijumaa. Thumma nansarifu, kisha tunaondoka. Walaisa lilhitani, na hayana makuta, dhillun, kivuli, yustadhallu bihi, ambacho mtu anaweza akajifunika nacho. Tushamaliza kusali Ijumaa tunaondoka, makuta hayana kivuli cha kujifunikia, jua kali linawaka. Akisema hivyo mtu katika nchi za Kiarabu ifahamike vizuri, maana inasaliwa mapema Ijumaa, bado mchana unawaka jua. Anasema, narudia, kunna nusalli maa rasulillahi, tulikuwa tunasali pamoja na Mtume sallam yauma aljumaa, siku ya Ijumaa. Thumma nansarifu, kisha tunaondoka. Walaisa lilhitani, na hayana makuta. Haitu ni ukuta, uzio. Dhillu, na hayana kivuli makuta, hakuna kivuli, jua linawaka kweli kweli. Yustadhallu bihi, ambacho mtu anaweza akajifunika nacho, yani kinachofunikiwa, kivuli cha kujikingia au cha kujifunikia hakuna. Sasa tukadirie saa ngapi? Mmoja katika misikiti inayosali Ijumaa mapema ni msikiti huu, au mnachelewa? Hapa mnasali mapema kidogo Ijumaa yenu eh? Na ule msikiti wa wapi kule Ziwani polisi, au siku hizi wameondoa kusali mapema eh?
Sogea eh? Haya, kaa pembeni au sogea. Ndio ule tuliopita Ibrahim leo. Wakati tunapita sisi wana kimsala eh? Wakati huko tumekuja tumeisikia ikama, tunafika hapa tunaingia inakimiwa sana. Haya. Kwa hivyo Ijumaa inasaliwa pia mapema. Haikatazi kuisali mbele kidogo, lakini anasema wakati wa Mtume salamu ilisaliwa Ijumaa mapema. Ilipotenguka tu jua kutoka mashariki kwenda magharibi, watu tayari wanashughulika na mambo ya nini? Ya Ijumaa. Unaikadiria saa ngapi hiyo? Kwa huku kwetu sisi 6:35 aghlabu inakuwa adhuhuri ishafanyaje? Ishaingia. Baadhi ya wanazuoni wanaona kwamba hutuba ya Ijumaa inaweza ikatolewa hata kama adhuhuri haijaingia, lakini naona kama si jambo linaloingia akilini, kwa sababu hutuba ya Ijumaa inatolewa wakati adhana imeadhiniwa, na adhana inaadhiniwa wakati wa kuingia. Ikisha kuingia wakati wa sala ndio unaadhini. Kwa hivyo 6:35 kaadhini, amemaliza kapanda kwenye membari khatibu, katoa hutuba yake, sema katumia dakika ngapi? 10. Kwa hivyo 6:45 kamaliza hutuba, kaja kasalisha dakika 5 au 10, 6:50, 7 kasoro dakika 5 kasoro dakika 10 kisha maliza. Hiyo ndio ile iliyosaliwa mapema. Tumefahamiana? Yani wengine 7 kamili ndo anapanda kwenye membari, khatibu anapanda kwenye membari. Nyie mshaua maneno ya vijana. Muttafaqun alayhi. Hadithi imeafikiwa na Bukhari na Muslim, wal lafdhu lil Bukhari, na tamko lilonukuliwa hapa ni la Bukhari. Muslim anayo na Bukhari anayo. Inawezekana Muslim ana maneno tofauti kidogo, lakini maana ni hii hii. Lakini maneno yaliyonukuliwa hapa ni maneno yaliyomo katika kitabu cha nani? Cha Bukhari. Ingawa Muslim naye anayo kama hii. Anaeleza mbele. Wa fi lafdhin li Muslimin, na katika tamko jingine la Muslim kasema kunna nujammi'u ma'ahu, tulikuwa tukikusanya pamoja naye, manake tunasali Ijumaa. Hili neno nujammi'u, tunakusanya, manake tunasali pamoja naye Ijumaa. Kunna nujammi'u, tulikuwa tukisali Ijumaa ma'ahu, pamoja naye, idha zalati shams, litakapotenguka jua tu, thumma narji'u, kisha tunarudi majumbani mwetu, natatabau alfai'a, tunakifuatilia kivuli, maana hakipatikani, watu wanaokaa mbali na jua kali, inabidi unafuatilia kivuli, yani unapita pembeni pembeni humu katika pembeni mwa kuta za watu, kwenye miti, wanakifuatilia kivuli angalau wapate kupita kurudi majumbani mwao, kwa sababu jua kali. Sasa hiyo hadithi inasema, nairudia hii, wa fi lafdhin li Muslimin, katika tamko jingine la Imam Muslim kapokea hivi, kunna nujammi'u ma'ahu, tulikuwa tukisali Ijumaa pamoja naye Mtume sallam, idha zalati shamsu, linapotenguka jua. Sasa hutuba kaitoa saa ngapi ikiwa tunasali naye linapotenguka jua? Yeye kasema tunasali na kutenguka jua, ndio umetoa mfano katika kiangazi 35, 6 na dakika 35 jua linafanyaje? Linatenguka kuja upande wa magharibi. Hutuba kaitoa saa ngapi mpaka hiyo tunasali naye linapotenguka jua? Ina maana hutuba kaitoa kabla jua lijatenguka. Ndio maana wale wengine wanasema hutuba tu kuitoa kabla ya sala ya dhuhuri haijaingia si tatizo, wanategemea hoja kama hizi. Haya si mambo ya kushindana, ni mambo ya ratiba tu zinazowekwa katika misikiti, na kwamba msikiti wenu na uongozi uliopo, na baada ya kushauriana na mwanachuoni aliyepo katika msikiti huo, maanake misikiti inasaliwa Ijumaa pawepo na mwanachuoni. Basi msikiti wa kusali Ijumaa hakuna mwanachuoni hata mmoja, nayo haipendezi hata kidogo. Ushausema huu msikiti mkubwa wa kusali Ijumaa, halafu anakosekana mwanachuoni anayesoma kwenye vitabu akajua mambo, nalo tatizo. Mnakaa watu vichwa mchungwa tu. Kamati kwa sababu ya umri, una miaka 60 70 ndio mjumbe wa kamati kwa sababu ya uzee. Kwani umeambiwa msikiti unaongozwa na wazee tu? Na vijana wawemu na elimu. Ndio maana darsa misikitini ni kitu muhimu sana kuihuisha, hasa misikiti inayosaliwa Ijumaa. Ikikosa darsa kabisa ni tatizo. Aghlabu msikiti unaosaliwa Ijumaa na Idi husaliwa hapo, na aghlabu watu wakiwa na shughuli yao kubwa wanalenga hapo vile vile. Sasa mkikosa mwanachuoni, mkikosa taaluma, mnakwenda kichwa mchungwa, tatizo. Migogoro inakuwa mingi.
Kasema idha zalat shamsi, linapotenguka jua kutoka mashariki kwenda magharibi. Thumma narji'u, kisha tunarudi, natatabau alfai'a, tunakifuatilia kivuli ili tuweze kupita kufika majumbani kwetu jua lisituathiri. Hiyo ipo. Wa an Sahli bin Sa'd, na kutoka kwa Tambarare mwana wa Fanaka. Hiyo ndio tafsiri ya majina yake, lakini Sahli ndio jina la mtu na Saadi jina la mtu babake. Kutoka kwa Sahli bin Sa'd radhiyallahu anhu qala, kasema ma kunna naqilu, hatukuwa tukipumzika. Qala yaqilu qailula, ni ule usingizi wa mchana unaitwa qailula, ule wa kulala baada ya dhuhuri au baada ya kushakula kidogo ukapumzika mpaka adhana ya alasiri ukanyanyuka, ile ndio kailula. Ma kunna naqilu, hatukuwa tukipumzika wala nataghadda, wala kula chakula cha mchana. Hii nataghadda, kula chakula cha mchana, ghadaan, chakula cha mchana, kama ilivyokuja kwenye suratu Al-Kahfi kule, qala atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Ghada ni chakula cha mchana. Wala nataghadda, wala tulikuwa hatuli chakula cha mchana illa ba'da aljum'ati, isipokuwa baada ya kusali Ijumaa. Kwa hivyo Ijumaa inasaliwa mchana, na baada ya kusali Ijumaa tena maanjumati misosi inakuja na kupumzika iwe hivyo. Sio mtu unalala asubuhi alafu unaamka ndo ukasali Ijumaa. Sali kwanza Ijumaa, kama unataka kula alafu ulale sawa. Ndo utaratibu waliokuwa nao masahaba radhiallahu anhum ajma'in.